Mamlaka mashariki mwa Libya imetangaza kuongezeka kwa idadi ya waliopoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Danieli, wakisema imefika hadi vifo 3,000 huku maelfu zaidi hawakupatikana. Mamlaka zimeongeza zaidi ya familia 7,000 zimesalia kukwama katika maeneo yaliyoathiriwa, lakini shughuli za uokoaji na kuwahamisha zinaendelea kufanywa na vikosi vya uokoaji. Ikumbukwe kimbunga hiki kikali kutokea Mediterranean kilichofahamika kama Danieli kilipiga mashariki mwa Libya siku ya Jumapili na Jumatatu na kusababisha mafuriko yaliyopelekea kutokea kwa maafa makubwa yakiwemo vifo, watu kupoteza makazi na uharibifu wa mali mbalimbali. Naye mkuu wa serikali ya Umoja wa Libya yenye makao yake makuu mjini Tripoli, Abdul Hamid Dbeibah, alitangaza maeneo yote yaliyokuwa na dhoruba na mafuriko kuwa maeneo ya maafa na kutangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Maeneo yaliyotajwa kuharibiwa zaidi ni jiji la Derna kwenye jimbo la Jabal al-Akhdar na katika viunga vya Al-Marj. Maeneo mengine yaliyoathiriwa ni miji ya Benghazi, Beida pamoja na Sosa. Pia kimbunga Danieli kilipiga Ugiriki, Uturuki na Bulgaria na kuua watu wasiopungua 27. Itakumbukwa barani Afrika vimbunga hutokea katika nchi mbalimbali. Miongoni mwa kimbunga kilichowahi kutokea barani humo ni kimbunga Freddy. Kimbunga Freddy ni kimbunga kilichodumu zaidi ya mwezi mmoja, huku Malawi, Madagaskar na Msumbiji wakikumbwa na madhara ya kimbunga hiki kilichoacha maelfu ya watu bila makazi na zaidi ya watu 400 wakipoteza maisha. Na inaelezwa kimbunga Freddy kimekuwa mojawapo ya dhoruba za muda mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa katika ulimwengu wa kusini, ikiwa sio ulimwengu wote. Kusini mwa Afrika mara nyingi hukumbwa na vimbunga vya dhoruba za kitropiki zinazoingia kutoka bahari ya Hindi, lakini Freddy ilikuwa tofauti kwa sababu kadhaa. Wataalamu wanaeleza kwa njia ya kawaida ya kupima nguvu ya dhoruba ni kwa kasi ya upepo. Kwa nguvu zake zote, kimbunga Freddy kilikuwa sawa na kimbunga cha kitengo cha 5 chenye upepo unaozidisha kasi ya kilomita 260 kwa saa. Kimbunga Freddy kilivunja rekodi ya nishati ya kimbunga iliyokusanywa muda wote katika ulimwengu wa kusini, kipimo cha nguvu ya dhoruba hiyo kwa muda, na kushinda rekodi ya awali iliyowekwa na kimbunga Fantara mwaka wa 2016. Taarifa na William Kasanga, na hii ni News Update Media.